BK TV.
Mama vipi mtazamaji wangu wa BIN K TV, na leo siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya mastori kibao. Kama kawaida yangu nakuletea stori za wajasiriamali wadogo wadogo. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kushare ili kuwa wa kwanza kujua habari zetu.
BK TV.
Mama vipi brother?
Bwana naambia wewe.
Safi, uko poa?
Fresh kabisa.
Naona upo kwenye harakati zako za biashara.
Mdogo mdogo tupo hapa kabisa.
Unaizungumzaje kwanza mwenyewe biashara yako ya viatu?
Biashara yangu sio mbaya, namshukuru Mungu. Ila kula ikosekani kabisa.
Au sio? Kwa nini uliamua kufungua Yebo Yebo?
Bebo mimi hapa nimeajiriwa.
Ah, sio biashara yako, umeajiriwa.
Nimeajiriwa tu.
Aha, kwa hiyo kuna bosi wako ambaye ndo biashara yake
Ndio yupo na Mbagala.
anakaa Mbagala. Kwa nini Mbagala afu kaja kufungua huku Gongo la Mboto wakati pia kule kuna sehemu za kufungua?
Mwanzo alikuwa niko Gongo la Mboto nakuwa nakaa huko. Lakini yeye akaenda alijenga kule Mbagala, akaamua kuhamia kule. Ila biashara yake akaamua akaniachia mimi hapa. Yeah.
Au Mbagala na biashara nyingine tena?
Hapana, hana biashara nyingine.
Ni hii ya viatu ya kwako hapa.
Ndio hiyo.
Sawa, una wazungumzaji watu ambao wamebomolewa pale barabarani biashara zao, kwako wewe imekuathiri vipi?
Kwa kweli imetuathiri kwa asilimia kubwa sana. Sababu ukiangalia wale machinga hao ndo walikuwa wanatuvutia wateja sisi yani. Kwa hiyo unakuta pale machinga wamepanga barabarani pale, wateja wakija pale na sisi wanatuona ambao tuko chochoroni huku. Kwa hiyo kupitia wao na sisi tunapata riziki. Lakini sasa hivi hali imekuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Kwa sasa hivi wateja hakuna kabisa.
Yani sasa hivi biashara imekuwa ngumu sana kabisa.
Wewe kama wewe, maoni yako yako wapi?
Mimi ningemshauri Mama Samia rais yetu angefanya mchakato, yani angejaribu tu kufikiria, sababu kuna watoto wengine yatima yani unakuta wamefanya biashara pale barabarani. Sasa pale wanapofukuzwa pale hawaelewi si watapata hela kupitia biashara gani yani. Hawaelewi watakula kwa njia ipi. Alafu kuna mama wajane pale, kuna mama wajane, ndo yani inakuwa tungemsema Mama Samia afanye mchakato atutafutie sehemu nyingine ya kuweka biashara zetu.
Sawa, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Bwana Mama Samia, watu wanaomba msaada, warudishe watu wa barabarani, sababu pia wao walikuwa wanatafuta kipato kupitia biashara zao, lakini pia kwa sasa hivi biashara zingine hawana wateja sababu wateja wamepungua. Bwana, mimi ni Shu Baby, nyuma ya kamera amekaa Sunda.
BK